Msanii Dogo Patten ameweza kumzengua Yammi sasa hivi. Yammi kidogo kama na ugomvi na Patten, ila hajatueleza vizuri sababu walikuwa washuti video, Yammi akagaramika kila kitu, alafu mwisho wa siku Dogo Patten hakutokea kwenye kushuti video ya wimbo wao. Ni jambo ambalo kidogo limemkera Yammi hadi akaamua kutueleza mambo fulani kuhusiana na Dogo Patten ambayo ilikuwa hatuyajui. Nimeweza kusimulia hapo hapo mbele kwenye video, fika uweze kujionea. Sasa Yammi anasema kwenye hili siwezi kumlaumu eti sababu ni mtoto, lakini anafanya mambo mengine ya ajabu ajabu kiasi mpaka mwenyewe yananiumiza roho na yananiumiza moyo na yananikera. Bwana Yammi akizungumza hayo katika kuzindua EP yao iitwayo After All. Bwana, angalia video ndio hii hapa mbele, zidi kujionea. Bwana Yammi, msanii huyu ambaye anazidi kutikisa sana mtandaoni pale, aliwahi kuwa msanii wa African Princess, yani aliwahi kuwa msanii wa Nandy zamani kabla hajatoka kwenye lebo pale, lakini alikuja kuvunja mkataba akalipa milioni 100 na akatoka tu pale. Sasa hivi kila mtu anapambana na maisha yake, kila mtu anapambana na maisha yake ili aweze kutoboa kivyake, lakini kuna mambo fulani hapa ambayo kidogo Yammi kwake hayako sawa. Sasa inabidi aweze kusema nasi wazee wa Umbea Media TV tuzidi kufikisha ujumbe ama pia tuzidi kufikisha habari hizi. Bwana Yammi sasa hivi alikuwa amekaa kimya. Unajua mtazamaji, wasanii wengi wakitoka kwenye lebo huwa wanakaa kimya alafu wanakuja na EP. Kama si EP basi anakuja na album. Sijajua ni kwa nini hapo. Kama unajua ni sababu gani huwa zinawafanya wakae kimya halafu waje na EP ama album. Bwana, niekee comment pale unielezee unahisi ni sababu gani wasanii wanafanya hivi wakitoka kwenye lebo. Mbona wasiendelee kuimba nyimbo moja moja tu kama kawa venye walikuwa wakifanya? Sasa na msanii huyu ambaye alikuwa ni msanii wa Nandy, tunamjua anaitwa Yammi. Acha sasa hivi tusimtaje sana Nandy sababu hayuko tena naye. Huyu Yammi sasa, Yammi TZ amekuja na EP yake ambayo inajiita After All, After All EP. Nadhani umekuwa ukipatana nayo huko mitandaoni. EP hii ina nyimbo tano tu, nyimbo tano na kuna nyimbo zingine amefanya peke yake, nyimbo nne amefanya peke yake, lakini nyimbo moja tu aliweza kumshirikisha Dogo Patten. Dogo Patten huyu ambaye amekuwa akitrendi sana, lakini sasa hivi upepo wake umekata, ndio maana hatrendi tena. Sasa Dogo Patten pia kuna kitu fulani ameweza kuzengua hapa ambacho hakijakaa vizuri kwa Yammi, ama Yammi hajakipenda sana, hajakipenda. Dogo Patten amezengua hapa. Nitakwenda kueleza story yote ndio ujue kuwa Dogo Patten ni wapi ambapo amezengua. Unajua watu wameshazoea sana Dogo Patten akizengua, bwana wanamtilia huruma, wanamtetea, wanakuwa wanamtetea sana, sababu hadi wakambandika jina wakamwita last born wa taifa. Yaani ukigombana naye tu basi watu wanakuandama pale kwenye mtandao wa kijamii, iwe Instagram ama TikTok. Lakini sasa hivi ni kama watu wamemshtukizia huyu dogo anapenda sana kusapotiwa na kiki zisizo za maana, sababu watu wameweza kugundua kwamba Dogo Patten sasa hivi amekuwa mnafiki. Sijui ni management yake ndio inamfurisha kichwa ama sijui ni yeye mwenyewe, sababu anafanya vitu fulani ambavyo hata havieleweki yani. Ndio maana mpaka sasa umeona hakuna mtu anamuongelea, hakuna mtu anamzungumzia, na hakuna mtu yote anayemtetea kwa hili jambo ambalo ameweza kumfanyia msanii Yammi TZ. Bwana, msanii huyu Yammi nikueleze, kwenye EP yake kuna nyimbo ambayo amefanya na huyu Dogo Patten. Hata ukiingia Instagram yake pale utaona amepost kipande cha audio wakiwa naimba wote. Lakini kuna jambo fulani huyu Dogo Patten, audio ilikuwa imetoka iko tayari, japokuwa haiko pale YouTube. Ndio maana ukiingia pale YouTube hupati audio Yammi akiwa amemshirikisha Dogo Patten, hauipati.
Hii ni sababu ile audio haikupostiwa, bali ukienda pale unaona audio nyingine ya Yammi na mdogo Sajenti. Nitakueleza ni kwa nini iko hivi. Huyu Yammi baada ya kumshirikisha Dogo Patten, nyimbo ikawa ni kali sana na Yammi akawa amemfunika huyu Dogo Patten. Sasa Dogo Patten pale akaambiwa waweze kuja washuti video ili wakiachia audio waweze kuachia na video pamoja. Unajua kuna wasanii wengine wakiachia audio leo anamaliza kama wiki halafu achie video. Lakini kuna wasanii wengine mtu anaachia audio saa hii, kesho tayari anaachia na video. Kila mtu inategemea vile ambavyo amejipanga. Sasa Dogo Patten bwana akashtuliwa, akaitwa na Yammi, akaambiwa bwana, kesho tokea maskani fulani location tuweze kushoot video kwa ajili ya ile nyimbo yetu ambayo niliweza kukushirikisha. Sasa ile nyimbo kiukweli mimi nilisikiza, nilipata bahati ya kuisikiza ile nyimbo kiukweli, mdogo yani huyu Dogo Patten ameweza kufunikwa na Yammi. Kufunikwa seti, ameweza kufunikwa na chupa. Kufunikwa hiyo ni lugha tu ya kimtaani, lakini nikimaanisha Yammi ameweza kuivasi ya Yammi ni kali sana kuliko hata verse ya huyu Dogo Patten. Hivyo basi Dogo Patten ndio tunasema ameweza kufunikwa na Yammi, na hadi Dogo Patten mwenyewe akakiri ya kwamba yeye kiukweli ameweza kufunikwa na Yammi. Sasa wakamwambia bwana, tokea basi tuweze kushoot, tokea location hapa tushoot video na mambo yaweze kwenda namna hiyo. Lakini Yammi kwa hasira kabisa anasema waliweza kumngojea Dogo Patten. Walikaa pale walipomwambia waweze kukutana, wakasema naja. Bwana alikaa hapo kuanzia asubuhi mpaka inaelekea jioni. Wakaona Dogo Patten kama anawabeba kama watoto hivi, ikabidi waweze kuondoka. Alafu baada ya kuulizwa kwa nini hakutokea, anasema kwamba hiyo nyimbo uliweza kunifunika sana, sasa mimi sitaki hiyo nyimbo iweze kutoka. Hasa mtazamaji, unaona sababu ambayo anaitoa. Yaani mtazamaji, wewe umetumia pesa yako, umerekodi audio kila kitu, alafu mtu anakuja anakwambia sababu umenifunika mimi sitatokea kwenye video. Sasa Yammi ni kama akamuelewa, pengine ana utoto fulani hivi, alama kwenye game bado hajakaa sana. Ikabidi hakubishana naye, ikabidi aweze kumuunganisha, aweze kumcheki mdogo Sajenti juu kwa juu. Mdogo Sajenti, unajua uzuri wa mdogo Sajenti huwa hajivuti. Ukimwambia tu bwana twende hivi, anakuja tu, mnafanya jambo na linakuwa vizuri. Sasa mdogo Sajenti akaweza kutokea. Mwanzo ikabidi waende studio warekodi ile verse ya Dogo Patten, wakaweza kuitoa, akabandika verse ya mdogo Sajenti, alafu audio ndio ikaachiliwa na wakashoot pia video, na mpaka sasa video ikaachiliwa na audio ikaachiliwa. Ingia pale YouTube kwa Yammi TZ utaweza kuiona nyimbo ya mdogo Sajenti na akiwa ameshirikishwa na huyu Yammi. Ile ya Dogo Patten haipo mpaka sasa. Sasa nimejibu hivyo sababu wengi walikuwa wananiuliza mbona tu kwenye Instagram ya Yammi tumeona hiyo nyimbo imeimbwa na Dogo Patten akiwa na Yammi, alafu kwenye YouTube ya Yammi tunaona amebandika yeye Yammi mwenyewe akiwa na mdogo Sajenti, kwani kunaendaje? Bwana, nadhani nimekueleza kinaga ubaga tu vile mambo ambavyo yamekuwa na yameenda. Sasa utaniambia mwenyewe pale kwenye comment section kama Yammi amezengua ama hajazengua, ama kama Dogo Patten amezengua ama hajazengua. Subscribe, like, usahau kushare.